Apocalypto. Ndiyo, Apocalypto. Hili ndio jina pekee la filamu ambayo imempa umaarufu sana mwamba fulani mnayemfahamu kwa jina la Jaguar, lakini sisi tunamfahamu kwa jina la Rudy Youngblood. Miongoni mwa filamu zilizowahi kuibamba dunia, basi Apocalypto ni mojawapo ya filamu ambayo imefanya vizuri. Filamu hii ya mwaka 2006 ilipendwa kutokana na stori yake ya kusisimua. Jina la Apocalypto, kama ilivyo kwa jina la Schwarzenegger na filamu zake za kusisimua, lilikuwa ni gumu kutaja, lakini stori yake ilikuwa ni rahisi sana kufuatilia. Mhusika mkuu wa filamu hii aliyeigiza kama Jaguar Paw, wengi wamemfahamu kupitia filamu hiyo, lakini maisha ya mshikaji huyu nje ya filamu wengi hawafahamu. The Story na Mtu Poa, leo tunakwambia kina gaubaga historia nzima ya huyu mwamba. Katika makala hii tutafahamu vyema Jaguar Paw ambaye jina lake halisi ni Rudy Youngblood na safari yake ya maisha ilikuwa vipi mpaka kupata umaarufu, na leo hii yuko wapi na anafanya nini. Sasa tuanze kujiuliza, je, ni nani Rudy Youngblood? Rudy Youngblood ni mwigizaji, mwanamuziki, dansa na ni msanii wa asili ya Kimarekani. Babu zake walikuwa makabila ya Comanche, Cree na Yakui. Asili yake ni ya kutoka kule Texas. Youngblood, kama wanaume wengine walivyo, hakupitia maisha marahisi katika utoto wake, na hii ni kutokana na kutokuwepo kwa baba yake. Kwa hivyo mshikaji kalelewa na mama yake. Kwa hivyo huyu ni mtoto wa single mother tu. Alipokuwa na umri wa miaka 10 alianza kufanya kazi za ujenzi na kujifunza ustadi mbalimbali kutoka kwa watu wenye ujuzi huo kutoka maeneo yaliyokuwa yakimzunguka. Youngblood alihudhuria shule za mitaa na alikuwa sehemu ya programu za ndondi na pia alikuwa akifuatilia riadha. Huyu Youngblood alikuwa ni mpenzi sana wa filamu kama vile vitoto vile vinavyopenda kukimbia kwenye vibanda umiza kuangalia sinema za kina Bruce Lee na wengine wengi. Baada ya kuhitimu, alipokea ofa za ufadhili wa masomo wa Fulbright, ambapo ufadhili huu ulikuwa unatolewa na vyuo vikuu vya sanaa, lakini aliamua kufuata dance. Na je, kwa nini alijifunza dance na mwisho wa siku tunamuona kwenye filamu? Ni kwamba aliwahi kuwa mshiriki wa ukumbi wa michezo wa dance ya Wahindi, na hapa nawazungumzia Wahindi wekundu wa kule Amerika. Youngblood alicheza filamu zake za mwanzo kabisa katika wimbo wa Peter Buffett Spirit, The Seven Fire. Sasa katika filamu hii ambayo alicheza katika wimbo wa Peter Buffett Spirit, The Seven Fire, mwaka uliofuata alicheza Apocalypto, ambapo bila shaka ni filamu muhimu zaidi katika maisha yake ambayo imefanya leo hii tumzungumzie Bwana Rudy Youngblood. Tangu wakati huo ameonekana katika filamu nyingi sana, na hizi ni mojawapo ya filamu ambazo Rudy Youngblood ameonekana. Ukiachana na Apocalypto, Rudy Youngblood ameonekana kwenye filamu kama Wind Walk, Cross Point na Artificians. Youngblood anafanya kazi sana kama mwanaharakati wa VVU katika jamii ya wenyeji. Sasa tukiachana huko, tuangalie maisha yake ya sanaa. Kabla Rudy Youngblood kuwa mwigizaji, aliigiza kama mlinzi shujaa katika dansi. Utayarishaji wa maonyesho ya Peter Buffalo ya Native American Spirit The Seventh Fire kwa msimu mitatu. Toleo la DVD la onyesho hilo ambalo lilitolewa mnamo mwaka wa 2005 lilikuwa na mwonekano wake wa kwanza kwenye screen. Akijibu simu ya kawaida ya uigizaji, Youngblood Alitwaa nafasi ya Jaguar Paw, mhusika mkuu katika filamu ya matukio ya kusisimua ya mwaka 2006 ya Mel Gibson, Apocalypto. Alichagua kufanya foleni zake zote na akafundishwa lugha ya Maya ya kule Yucatec ili aweze kucheza kama kabila hilo lililokuwa likipatikana kule Yucatec. Wahusika wote kwenye sinema walizungumza kwa lugha ya Kimaya na ilizinduliwa tarehe 8 Disemba ya mwaka huo wa 2006. Filamu hiyo ilikuwa na mafanikio muhimu na mafanikio hayo yalikuwa ya kibiashara. Mshikaji baada ya kuigiza filamu hiyo, inasemekana ilipata zaidi ya dola milioni 120 dhidi ya bajeti yake ya dola milioni 40 tu katika ofisi ya kimataifa ya sanduku. Wakosoaji walitoa hakiki nzuri juu ya mwelekeo wa Gibson, sinema ya Dean Semler na maonyesho ya Youngblood na waigizaji wengine, na pia taswira ya ustaarabu wa ufalme wa zamani wa Maya. Apocalypto iliteuliwa katika tuzo tatu za Academy ya kumpatia Youngblood tuzo ya Fighter la utendaji bora na mwigizaji bora wa mwaka wa 2007. Filamu yake iliyofuata ilikuwa ya mwaka 2010. Ilikuwa inasisimua sana, japo ilikuwa ya kiuhalifu na ilijulikana kwa jina la Beat Down. Tabia yake katika filamu ya Brandon ni mpiganaji maarufu wa mitaani ambaye anafika katika mji mdogo wa kusini na kujiunga na mzunguko wa chini wa ardhi wa kupigana na ngome. Kando kando na Youngblood, filamu hiyo pia aliigiza Danny Trejo na Eric Balfour. Mnamo mwaka wa 2015 alionekana katika filamu fupi ya Brad ya Mchungaji na kipindi cha mfululizo wa muda mfupi Amnesia. Alifanya kazi na Sean Lock, Paulina Gaitan na Tom Sizemore katika mchezo wa kusisimua wa mwaka ule wa 2016 uliofahamika kwa jina la Crossing Point. Mnamo 2018 alicheza Elijah One Tooth katika kipindi cha Mythos ya America. Mwaka huo alishiriki nafasi ya Screen na Steven Seagal na Si Wang Fan katika filamu ya Matthew Weschler Attrition. Youngblood anatazamiwa kuigiza katika tamthilia zijazo za Kimagharibi na Hell on the Border na tamthilia za Clutch Grinding na The Moment. Katika tamthilia hii ya Grand Chauthron na The Moment pia ataonekana katika mfululizo wa TV katika tamthilia moja inayofahamika kwa jina la Insecurity. Rudy Youngblood alizaliwa akaitwa Rudy Gonzalez mnamo Septemba tarehe 21 mwaka wa 1982 huko Belton, Texas. Na hapa ninazungumzia Marekani. Baba yake hakuhusika katika malezi yake kabisa, kwa hivyo mama yake alimlea peke yake pamoja na dada zake wawili wadogo. Alipokuwa na umri wa miaka 10, alipata kazi yake ya kwanza kama mfanyakazi wa ujenzi. Wakati mmoja alikuwa sehemu ya ukumbi wa mchezo wa densi wa Kihindi wa Amerika. Na hapa ndipo ambapo hobi yake ilianza kuonekana. Baada ya Apocalypse na namna ambayo ilipata mafanikio makubwa, gazeti la Los Angeles Times lilichapisha makala ambayo walikisia kwamba ukoo wake wa asili wa Amerika ulitiliwa shaka. Hata hivyo, Rudy Youngblood amekataa kuwasilisha madai hayo. Mama wa Youngblood alikuwa mlevi na hakuwa mzazi mzuri haswa. Kwa hivyo alikuwa akiwatunza dada zake. Hata hivyo bado wanaishi pamoja. Alishuhudia kifo cha mwanafamilia kutokana na matatizo yanayohusiana na ukimwi Kwa hivyo amekuwa mmoja wa wanaharakati mashuhuri wa ukimwi katika jamii ya wenyeji wa Amerika, akishiriki katika matembezi mbalimbali ambayo yanatoa semina kuhusiana na ukimwi. Na amekuwa akiongea kuhusu umuhimu wa elimu katika kupambana na ujinga, kuhusu VVU, ukimwi, ulevi, matumizi ya dawa za kulevya na unyanyasaji wa watoto. Rudy Youngblood kwenye uhusiano wake amewahi kuwa na mahusiano ya muda mfupi tu na mwigizaji wa Amerika ajulikanaye kama Mariana Tosca, na hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka wa 2005 hata kabla ya Up Capital haijatoka. Ikumbukwe tu kwamba mwaka 2017 alipelekwa mahabusu kwa kosa la kusababisha fujo eneo la starehe, lakini baadaye alifanikiwa kuachiwa kwa dhamana. Hii ni The History na mimi ni Mtu Poa. Hakikisha unakuwa nasi kujua mengi zaidi kuhusiana na historia za waigizaji. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.